فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Naam, suala jingine linasema, je, mwanamume ambaye hajatahiriwa, yani hajafanyiwa jando, akiwa ameoga janaba au kutia udhu kwa ajili ya sala, vile vile kwenda haja ametoharika na udhu wake, je, unasihi? Pia katika dini yetu ya Kiislamu anaruhusiwa kuoa? Naomba majibu yenye dalili inshallah. Jawabu ni kwamba bila shaka mwanamume Muislamu anatakiwa afanyiwe jando, akhatiniwe au atahiriwe, na hilo ni jambo la wajibu katika dini yetu. Kwa kauli ya jumhuri ya umma huu ni jambo la wajibu, hana budi mtu alifanye. Lakini ikiwa pana udhuru wa kisiha, kwa mfano pengine ana maradhi hawezi kufanyiwa hii tahara mpaka apone maradhi yale, au ni maradhi ambayo haponi kabisa, basi bila shaka mtu yani anapewa ruhusa ya kuepuka madhara kwa kutofanyiwa hii jando, lakini akipona anatakiwa afanyiwe. Ingawa ziko baadhi ya riwaya zimepokelewa lakini hazikuthibiti kuhusiana na ibada za aliyekuwa hajakhatiniwa kwamba hazisihi. Kwa mfano riwaya inasema al-aqlafu la yahujju bait Allah hatta yakhtatin, yani mtu aliyekuwa hajatahiriwa hajafanyiwa jando asihiji nyumba ya Mwenyezi Mungu mpaka akhatiniwe. Lakini kama tulivyosema riwaya hizi kwa baadhi au kwa mujibu wa wenye ilmu ya hadithi wanasema haziko sahihi. Kwa hivyo huyu ambaye ameacha kufanya jando kwa udhuru unaokubalika kisheria, naam, ibada zake zinakubalika, na kwa hivyo akioga akitia udhu, udhu wake unasihi, na hata anaruhusiwa kuoa madamu pana dharura inayomzuia yeye kufanya jando. Lakini analotakiwa kufanya kabla hajatia udhu, anatakiwa kwanza ende akajinadhifishe vizuri ile sehemu ambayo inafunikwa na ile ngozi ambayo haijaondolewa katika sehemu yake asiri. Kwa hivyo wanamshurutisha maulama kwamba aigeuze ile ngozi, kwa maana aibirue, asafishe sehemu ya ndani barabara. Akishatoharika ndio anaweza kutawadha kwa ajili ya ibada, akaenda akafanya ibada yake, itasihi ibada yake, hapana tatizo madamu hana najisi iliyokuwa imezuilika katika ile ngozi ambayo haijaondolewa. Kwa hivyo kila akitaka kutawadha anatakiwa aende chooni akabirue ngozi ile, ajinadhifishe vizuri, halafu ndio atawadhe na udhu wake utasihi, na vile vile kuoga kwake janaba kutasihi. Wallahu a'lam.